Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha kucelebrate au kusherekea maisha ya Benjamin William Mkapa. Baada ya mazishi ya mpendwa wetu Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, sasa Watanzania tusibaki tukilia tu kuhusiana na kumpoteza Rais Mkapa. Mkapa kuna mambo mengi mazuri ametuachia. Sasa hiki sio kipindi cha msiba, hiki sio kipindi cha maombolezo, hiki sio kipindi cha kilio, hiki ni kipindi cha kumsherehekea marehemu Benjamin William Mkapa kwa mazuri aliyotuachia, na pia kuangalia namna gani tutamuishi, tutamuenzi kwa kuyafuata yale ambayo Mheshimiwa Mkapa aliamini na alikuwa anayafanya. Jina langu naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Na leo kuwapeleka katika kipindi hiki kitakuwa kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ninawapeleka nyumbani kwangu kwenye maktaba yangu kwenda kufukua archives za Benjamin William Mkapa ambazo nimekuwa nazo. Mimi kama mwandishi wa habari nimehudumu kwenye chumba cha habari mwaka huu wa 2020 ukiwa ni mwaka wangu wa 30. Nilianza kuhudumu kwenye chumba cha habari tarehe 2 mwezi Januari mwaka 90. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa miaka 30. Ile miaka Rais Benjamin Mkapa anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995, nilikuwa tayari nimeshahudumu kwa muda wa miaka 5, na miaka yote 10 ya Mkapa mimi Pascal Mayalla nilikuwa newsroom. Kwa hiyo nina archive nzuri sana ya Mkapa. Niwakaribishe hapa nyumbani kwangu, twendeni hapo ndani kwangu tukaione archive ya Mkapa ambayo mimi nimejitahidi kuhifadhi. Karibuni sana. Hapa sasa ndo tumeingia ndani ya uzio wangu, niwakaribishe ndani kwangu. Tuje tutembelee archive ya Rais Benjamin William Mkapa. Karibuni sana ndani. Wapenzi watazamaji, hapa mnapoona hii ndio archive ya baba. Humu ndani nimeweka dokumenti zote za muhimu. Hapa katikati mnapoona hii ni maktaba ya DVD. Hapa juu ni vitabu, hizi ni DVD, hizi ni CD. Alafu upande huu ni maktaba ya tape. Mnaweza mkaona enzi hizo za miaka 10 ya Rais Benjamin Mkapa tulikuwa tunatumia format inaitwa Betacam SP ambayo sasa hivi haitumiki. Kwa upande wa tape, nazo tape zake nyingi na tape nyingine ziko hapa. Sasa namuomba dada anifungulie kwenye hilo sanduku la picha muweze kuona. Dada, naomba nifungulie kwenye sanduku la picha. Wapenzi watazamaji, hizi mnazoziona ni picha na ziko picha zinaweza zikafika hata laki na laki, na nimezionyesha hivi makusudi ili kuwajulisha nyinyi wapenzi watazamaji kwamba kwenye miti huwa hakuna wajenzi. Sisi tunapiga picha, kwenye picha tunaweka kwenye albums. Mnazoziona hizi hapo ni albums mbalimbali za picha za matukio tofauti, lakini tukiwapigia watu picha, sisi tuwapiga picha wale watu tunawapa picha zikiwa kwenye albums, lakini kwa sisi wapiga picha wenyewe kwenye miti hakuna wajenzi. Hivi ndivyo picha zangu ninavyoziweka. Sasa nina kazi ya kwenda kuzichambua ili kuzitafuta baadhi ya picha za Benjamin William Mkapa muweze kuona kazi zake. Mpenzi mtazamaji, ngoja hizo picha ziletwe hapa sebleni nizichambue. Naomba niletee dada hizi picha tuzichambue. Na hili box mnaoliona, hili box ni box la archives za tape hizi za div ambazo hizi picha zitapatikanika. Sasa huku ndani ya hili sanduku kuna picha za miaka 10 ya Benjamin William Mkapa ambazo mimi nimekuwa nikimkava. Na habari njema kuhusu hizi picha mnazoziona karibu zote nimezipiga mwenyewe, sio kwamba ninapigiwa. Mimi ni mtangazaji wa vipindi vya redio na TV, lakini kila nikisafiri nasafiri na kamera ya still na huwa napiga picha baadaye nasafisha na kuweka kwenye archive zangu. Karibuni sasa nianze kuwapa maelezo kidogo kidogo ya baadhi ya picha. Sasa wapenzi watazamaji, niwatembeze kwa uchache tu katika baadhi ya picha. Hapo mnapoona ni mimi niko na Rais Benjamin Mkapa, na huyo katikati ni Mama Anna Mkapa. Huu ni mwaka wa 1996 na hapo pia ni Mkapa, mimi ndio huyo hapo kwenye kona, na katikati ni Mama Mkapa. Nikiendelea kuwatembeza kwenye picha mbalimbali za Rais Mkapa, hapa ni Rais Mkapa katika ziara yake ya Marekani. Tulikuwa tuko kwenye jiji la New York na Rais Mkapa aliandamana na Watanzania wengi wakiwemo wafanyabiashara zaidi ya 100. Na hapo mnavyomuona ni Rais Mkapa akizungumza na mzee mmoja wa Kinapa anaitwa Mzee Kimaro na mtoto wake anaitwa Tony. Kama mnavyomuona, rais anapokuwa yuko nje ya nchi anakuwa ni very reachable na very friendly. Yaani kwa mfano angekuwa ni Tanzania, huwezi kukuta kijana kama huyo Tony Kimaro anaongea na Rais Mkapa kama mnavyomuona hapo, lakini kwa kule nje ya nchi inawezekana. Hapa hizi picha mnazoziona, hao ni watoto wa Benjamin Mkapa. Huyo wa katikati anaitwa Steve Mkapa na huyo mwingine ni Nico, tulikuwa tumezoea kumuita jina la Merinyo. Hapo tuko New York Intercontinental. Steve nilisoma naye Tambaza, na hiyo ni picha nyingine ya Steve. Alafu hapo chini ni Mama Mkapa akiwa na balozi wa Nigeria nchini Marekani pamoja na mkewe. Wakati wa kipindi cha Mkapa, miongoni mwa vitu ambavyo Rais Mkapa hakuwahi kukosa hata mara moja ni kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA sasa, au unaitwa UNGA. Sasa katika ile UNGA mimi ni miongoni mwa wale waandishi wa kujitegemea ambao nilikuwa ninaandamana na rais anapokwenda kulihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Wakati huo katibu mkuu Umoja wa Mataifa alikuwa ni Kofi Annan kama unavyomuona hapo. Lakini pia katika hizo ziara rais alikuwa anakutana na viongozi mbalimbali tofauti tofauti. Hapo katika ziara ya Marekani ya mwaka 96 Rais Mkapa aliandamana na Gavana Balali, alafu kulikuwa kuna balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Steele, Charles Steele. Na hapo mnaweza mkamuona Rais Mkapa akiwa na waziri wake wa mambo ya nje. Waziri wa mambo ya nje kipindi chote cha miaka 10 ya Rais Mkapa alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kwenye ziara karibu zote Jakaya yupo, Mkapa yupo na sisi waandishi tupo. Hapo ni Rais Mkapa katika ziara ya Marekani akizungumza na Watanzania waishio jiji la Washington. Na hapo chini mnaweza mkaniona ni mimi niko mbele ya kituo cha CNN kiko jijini Atlanta, ambako Rais Mkapa alifanya mahojiano ya CNN na Riz Khan. Nilipata pia bahati ya kuwa na Rais Mkapa jijini London nchini Uingereza wakati Rais Mkapa akifanya mahojiano na Tim Sebastian kwenye kile kipindi maarufu cha Hard Talk. Hapo ni jijini Atlanta, mnaweza mkaona Rais Mkapa yuko na Andrew Young pamoja na mkewe, na rais yuko na Mama Anna. Hapo chini ni Mama Anna Mkapa na mke wa Andrew Young. Hapo yuko na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Mataifa, na kwenye picha mnaweza mkaniona, huyo ni mimi mwandishi kijana enzi hizo, niko mbele ya Capitol Hill, jengo la ikulu ya Marekani. Miongoni mwa watu waliokuwa wanaandamana na Mkapa katika baadhi ya ziara zake Ni wananchi mbalimbali kama mnavyoweza mkaona hapo. Alafu yule pale jirani unaweza usimjue ni nani. Huyo ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, wakati huo bado kijana mdogo. Alafu hapa chini ni waziri wake wa utalii alikuwa Mama Zakia Meghji, na alikuwa na Mtanzania anafanya kazi New York kwenye benki ya Citibank akiwa kama ni meneja, binti wa Kizanzibari. Watu walikuwa ni wengi sana katika hizi ziara. Mabalozi wa Tanzania nchini Marekani alikuwa ni Balozi Daudi Mwakawago. Daudi Mwakawago alikuwa ndio balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Alafu Mustafa Nyang'anyi balozi wa Tanzania kule Washington DC kwenye ubalozi wako na Mama Meghji. Hawa mnaowaona ni baadhi ya wafanyabiashara wa Kitanzania ambao nao walikuwa kwenye ile ziara ya Marekani. Namkumbuka huyo mmoja hapo, huyo ni mzee mmoja yuko Ilala, anajulikana kwa jina maarufu la Mzee Muta, ni Mutaburukwa. Alafu hapo chini mnaweza mkaona ni wafanyabiashara mbalimbali katika ziara hiyo, akiweko Nasoro wale wa Superdol. Nikiangalia kwa haraka haraka baadhi ya watu, namuona Dr. Gideon Kaunda, alafu namuona yule mtu wa EPZA Simbakalia, enzi hizo ni vijana vijana, na huyo mama katikati ni mama mmoja wa foreign, simkumbuki vizuri jina. Naendelea kuzungumza na wakazi mbalimbali wa Dar es Salaam namna ya kumcelebrate Benjamin William Mkapa, na mbunge wa bunge la Afrika Mashariki atanitambulisha jina lake.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Abdullah Makame, ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Sasa ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, maliasili na utalii ya bunge hilo, na awali niliwahi kuwa mwenyekiti wa bunge wa Tanzania katika bunge la Afrika Mashariki. Mimi makazi ni mkazi wa Zanzibar. Kwa hiyo huu ni msiba wa taifa, ni Zanzibar, Dar es Salaam, Tanzania nzima, lakini Afrika Mashariki yote, kwa sababu sisi kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tunasherehekea maisha ya Mzee Mkapa kwa sababu ametekeleza wajibu wake, na ule wajibu wake ametekeleza, amekamilisha, umekwisha. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Mkapa sisi wa Tanzania, kwa sababu amefanya mengi. Ni mchango wa mzee wetu Benjamin Mkapa kwamba yeye alikuja akaleta nguvu mpya ambayo ilikuja kufufua Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki imetimia miaka 20, ndio mzee wetu bahati nzuri au mbaya ametuaga. Lakini tunasema kwamba mzee Mkapa bila ya mchango wake basi Jumuiya ya Afrika Mashariki isingefufuka tena. Kwa hiyo hilo ni la kwanza.
Kwa kifupi tu, kwa sababu tunamcelebrate.
La pili vile vile, la pili, Mzee Mkapa katika Afrika Mashariki yeye amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa ni mpatanishi. Kwa hiyo amewapatanisha ndugu zetu wa Kenya walivyoingia katika mgogoro wa uchaguzi mwaka 2007 ambapo palipatikana mauaji kule, lakini vile vile amewapatanisha ndugu zetu wa Burundi. Na pia tunamsherekea kwa sababu yeye Mzee Mkapa kwa kusimamia kwake mkataba wa Afrika Mashariki na hatua ya kwanza ya mtangamano ya umoja wa forodha na kukuza biashara na uzalishaji katika Afrika Mashariki, aliona kwamba mabepari wanataka kutuingilia uhuru wetu wa kiuchumi. Ulikuja kitu kinaitwa Economic Partnership Agreement, yani ubia wa biashara na Jumuiya ya Ulaya. Sasa jambo lile alilipinga kwa sababu lilikuwa linatutoa sisi wana Afrika Mashariki, tunafungua soko letu, tunawapa Jumuiya ya Ulaya waje watufanye watakavyo. Sasa tungeshindwa kusimamia uchumi wetu, tungeshindwa kusimamia uchumi wa viwanda, tungeshindwa kusimamia uchumi ambao unakuwa, na tusingeweza kufikia lengo hivi sasa leo tumefikia uchumi wa kati. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mzee Mkapa kwa kazi hizo alizozifanya, na tunasema tunamsherekea kwa sababu pia alivyokuwa mwaka jana anamaliza anazindua kitabu chake, alisema my life my purpose. Amekuja kama alikuja na lengo lake, na hilo lengo kalitimiza, na ametuachia hadithi kwenye kitabu. Lakini pia kwa wale ambao wanamsimulia kama mimi leo, tunasema kwamba binadamu maisha yake yameandikwa katika kurasa tatu. Kurasa ya kwanza ni ya kuzaliwa, na kurasa ya mwisho ni ya kufa, lakini ile ya katikati anaandika mwenyewe. Na sasa Mzee Mkapa ametuachia hadithi na masimulizi mazuri sana, tutamkumbuka kwa Utashi wake. Tutamkumbuka vile vile kwamba ni mtu ambaye amekuwa kama ni baba wa demokrasia alivyoelezea mzee wetu Rais Magufuli kwamba yeye ndio rais wa kwanza kugombea katika mfumo wa vyama vingi, lakini pia ni mtu ambaye alishajiisha utamaduni wetu sisi wa Tanzania wa kupokezana vijiti. Mimi ni mbunge wa Afrika Mashariki, nikienda huku katika nchi nyingine jirani huku wanakuwa wanatuambia, bwana dokta, huko vipi huko? Tunatamani na sisi tuwe kama nyinyi. Kivipi? Tuone marais wanabadilika, wanakuja na wengine na wengine. Kwa sababu huko rais anaweza kukaa moja miaka 40 na asiondoke. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba ushajiisha ule utamaduni wa kuweza kupokezana vijiti, lakini alisimamia pia kuanzishwa kwa taasisi mbalimbali, alikuja na mikakati mbalimbali ya kupunguza umaskini na kurasimisha biashara na kuweka, yani katika kwa ujumla alitaka pia kukuza sekta binafsi. Na sekta binafsi ndio tunasema ndio msingi wa uchumi. Kwa tunasema mzee wetu huyu tutamkumbuka na tunaamini na tunakiri kabisa kwamba mtu sasa hivi ukitaka kuandika historia ya Tanzania, ukielezea sasa hivi kwa mwaka huu 2020 leo useme historia ya Tanzania tangu uhuru, basi lazima mzee Mkapa atakaa katika nafasi nzuri sana, na tutamtaja kwa mema yake, tutamkumbuka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na zawadi ya mzee Benjamin William Mkapa.
Asante sana.
Nashukuru.
Wapenzi watazamaji, huyu ni mbunge wa Afrika Mashariki na hiki ni kipindi maalum cha kumcelebrate Benjamin William Mkapa kwa sababu ametutoka na ni huzuni, wengi zaidi wanalia na kuzungumza mambo ya huzuni. Hapa tunazungumza mambo ya furaha, yale makubwa mazuri ambayo Benjamin Mkapa ametuachia Watanzania. Mimi mwenyewe Pascal Mayalla nikiwa kama mwandishi niliandamana na Rais Benjamin Mkapa katika baadhi ya ziara zake za nje, ikiweko ziara ya Sweden, ikiweko ziara ya Marekani na ziara ya Uingereza. Na wakati inaanzishwa Mkurabita, ni Benjamin Mkapa alimleta yule Profesa Hernando de Soto wa Chile kuja kutupa sasa formalization of informal properties na tukaanzisha Mkurabita. Mkapa kwa kweli ni mtu wa kuwa celebrated. Tusibaki wa Tanzania tukihuzunika tumempoteza Mkapa, tushangilie yale mazuri ambayo Benjamin William Mkapa ametuachia. Naendelea kuzungumza na watu mbalimbali hapo ukumbi wa Karimjee Hall. Watazamaji, wapenzi watazamaji, naendelea na kipindi hiki maalum cha kumcelebrate Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Naye mwananchi mwingine wa Dar es Salaam atanitambulisha jina.
Mi kwa jina naitwa Juma Aweso, ni mbunge wa jimbo la Pangani, lakini naibu waziri wa maji. Kitu ambacho nacho celebrate Mheshimiwa Mkapa kwangu mimi, mwaka 2015 nilimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dhamira yangu nilisema sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani. Kwa bahati nirudi nyumbani nikachukua fomu, nilikuwa mdogo kabisa, nikapata ridhaa ya wana CCM kuniamini kwamba naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sikuwa na fedha, lakini Mheshimiwa Mkapa sikufahamiana naye, lakini alikuja kunisupport akiamini kwamba uwezo wangu na naweza kuwasaidia wananchi wa jimbo la Pangani. Lile limenigusa sana na nina deni la kuhakikisha kwamba lazima kutumia weledi wangu, taaluma yangu na uwezo wangu na nguvu zangu kuhakikisha kwamba tunalijenga taifa letu. Moja la kitu ambacho kwangu ni ahadi na deni, ametusisitiza sana sisi viongozi vijana tusiwe watu wa kulalamika, kwa maana ya kutambua kwamba taifa hili ni sawa na gari lililonasa kwenye matope, ili kulinasua lazima tusukume pamoja. Serikali ina jukumu lake kufanya, lakini na sisi kama viongozi tuna jukumu katika kutenda na kufanya kuhakikisha kwamba tunalisaidia taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo kikubwa sisi kama vijana, na nikiwa kama naibu waziri wa maji, nitatumia nguvu zangu, weledi wangu na nitajituma usiku na mchana kuhakikisha kwamba tuna muenzi kwa vitendo yale yote ambayo alotuasa sisi vijana katika taifa hili.
Asante sana. Waziri kijana anatoa ujumbe mzito mno, haswa kwa vijana. Tuache kulalamika. Tanzania yetu tuione kwamba hili ni gari limekoma kwenye matope. Kwa hiyo likitokea tatizo lolote, usitangulie kulalamika kwamba ni kwa nini limetokea, bali jiulize utafanya nini kulikwamua gari letu katika matope haya ili tuweze kusonga mbele katika kumcelebrate Benjamin William Mkapa. Tunaendelea na kipindi hiki cha kucelebrate maisha ya Benjamin Mkapa. Asante sana. Tunaendelea kuzungumza na wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam tukicelebrate maisha ya Benjamin William Mkapa. Na mheshimiwa hapa alikuwa ni mbunge wa zamani, wale wabunge wa mwanzo wa Mwibara, atajitambulisha jina lake.
Ya, mi naitwa Mtamwega Bahati Mgaiwa, Nimekuwa mbunge tokea 1995 mpaka 2005. Kwa hiyo kipindi chote cha Mheshimiwa Mkapa tumefanya naye kazi akiwa Mheshimiwa Rais na mimi nikiwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mwibara Mara kwa muda wa miaka yote 10. Na nashukuru Mungu kwamba nimekuwa naye karibu kwa sababu nilikuwa waziri kivuli ofisi ya Rais.
Tunamcelebrate manake kwa ajili ya huu msiba wa Mkapa wengi wanalia, wengi wana huzuni. Mimi nataka tuzungumze yale mazuri ya kucelebrate ambayo Mkapa ametuachia na tutaweza kuendelea nayo.
Kwa kweli mojawapo ya mazuri nayoyakumbuka ni ile nilivyokuwa mbunge miaka ya 90 na kitu tulipokwenda Marekani. Nilibahatika kwenda Marekani, Washington DC, Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha kwa ajili ya kwenda kuelezea ni kwa nini Tanzania ifutwe madeni. Na mshukuru Mungu kwamba nilikaa pale Marekani kwa mwezi mmoja tukiwa kwenye harakati za kuiomba Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha lifute madeni. Nikiwa kama mbunge niliyotoka upande wa pili, jambo ambalo hawakutegemea kuitetea serikali, niliwaambia jamani, tusipofutua madeni wanaumia ni wananchi. Kwa hiyo tulipambana kwa hoja mpaka wakafikia kufuta madeni. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Mkapa nilivyorudi nchini alinipongeza, na hata bunge langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linipongeza sana kwa kazi niliyoifanya Marekani, Benki ya Dunia na shirika la fedha, na pia katika kutembelea, nilivyobahatika pia kutembelea bunge la Marekani, walinisifia pia kwa msimamo niliokuwa nao wa kuitetea nchi yangu. Kwa nakumbuka mheshimiwa wangu marehemu Mkapa ametutoka, tunawajibika kuhuzunika na pia kumshukuru Mungu kwamba amemchukua, lakini pia pamoja na kumchukua ametuachia mazuri mengi kwenye nchi yetu ambayo tutapaswa kuyaendeleza.
Wapenzi watazamaji, kwenye hiyo ziara ya Rais Benjamin Mkapa nchini Marekani mwaka 1999, mimi mtangazaji wenu pia Pascal Mayalla nilikuweko ndani ya ziara hiyo, na moja ya vitu vizuri kwenye ziara za Rais Mkapa, wakati wa jioni anakuwa yuko at easy, anazungumza na watu wa kawaida. Mimi nakumbuka tukiwa Marekani kwenye hoteli ya New York Intercontinental jijini New York, akaja mtoto wa Mkapa anaitwa Steve na kijana mwingine Mtanzania anaitwa Alfred Magani. Wakaniambia, Pasco, twende tukamsalimie mzee. Tukapanda hotelini kwenye presidential room, tukaenda kukaa, tunaongea na rais kama ninavyoongea na huyu bwana, na alikuwa ni mtu ambaye anaongeleka na anazungumza na ni mtu wa karibu sana na watu. We are celebrating life and times of Benjamin William Mkapa, nini ametuachia, na wale viongozi wenzetu mliopo, tuangalie ni baadhi ya mambo ambayo Mkapa aliyafanya na sisi tuyafanye ili kumuishi na kumuenzi. Rais Benjamin William Mkapa alikuwa ndio rais wa kwanza wa vyama vingi Tanzania. Sasa hiki ni kipindi maalum cha kucelebrate maisha yake. Nikija kwako Sis Nyahoza, tuna celebrate maisha ya Mkapa Benjamin William katika tasnia ya siasa, upande wa ofisi ya msajili, na yeye ndio alikuwa rais wa kwanza wa vyama vingi. Nyinyi wote ofisi ya msajili mnamcelebrate vipi Benjamin Mkapa kwa kifupi tu?
Asante sana. Kwanza niseme kwa kweli tunahuzunika sana kwa kuondokewa na rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin Mkapa ambaye alikuwa baba wa demokrasia kama alivyosema Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli pale uwanjani, uwanja wa Uhuru wakati wa kumuaga kitaifa. Kama unavyoona hapo katika bango la ofisi yetu imeandikwa hii ni nyumba ya demokrasia. Na Mheshimiwa Mkapa alikuwa baba wa demokrasia. Kwa nini tunasema hivyo? Kwanza aliimarisha hata ofisi yetu ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambayo ndio ofisi inayowezesha mfumo wa demokrasia ya vyama vingi kufanya kazi. Na yeye mwaka 96 Mheshimiwa Mkapa ndio alioanzisha ruzuku, mfumo wa ruzuku unaoona kwa vyama vya siasa vinapewa ruzuku ya serikali. Mheshimiwa Mkapa 96 alianzisha mfumo huo, ukapelekwa mswada bungeni na bunge likapitisha kwamba vyama vya siasa vyenye wabunge na madiwani vipewe ruzuku kwa lengo la kuviimarisha vyama vya siasa viweze vikafanya shughuli za kisiasa kwa upana na kwa weredi. Mheshimiwa Mkapa hakuishia hapo. Yeye ndo alianzisha viti maalum mwaka 2005 vya wabunge pale bungeni.
Kwa lengo la kufanya vyama vya siasa viwe na wabunge wengi zaidi, ukiacha chama chake CCM ambao kulikuwa na wabunge wengi, viwe na wabunge wengi kupitia viti maalum, na wale wabunge watokane na wanawake, ili mfumo dume tuanze kuumongonyoa taratibu kwa wanawake kuwa na kushika nafasi mbele za kisiasa. Na tunaelewa kwamba wanawake wanapokuwa katika mfumo wa vyama vya siasa wanatusaidia kuendesha siasa za kistaarabu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa, wanawake nao wana deni kwake la kumwenzi, kwa sababu ndio aliwawezesha kushika nafasi zaidi za kisiasa, aliwawezesha kushika nafasi nyingi pale bungeni, na bunge ndio center of politics. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Mkapa ni baba wa demokrasia. Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi.
Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki cha kucelebrate maisha ya Benjamin William Mkapa, na kama alivyosema Bwana Nyahoza, Rais Mkapa alikuwa ni baba wa demokrasia kwa sababu hata baada ya ule uchaguzi wa mwaka 95 na hata uchaguzi wa mwaka 2000 kwenye bunge, kwenye vile viti 10 vya rais alichagua wabunge kutoka upinzani. Bwana Juma Duni Haji alikuwa ni mbunge wa kuteuliwa na Hamad Rashid Mohamed, na walikuwa wametoka jela kwenye kesi ya uhaini, akawachagua kuonyesha Tanzania kwamba jamani, siasa sio uadui, siasa ni kutofautiana na kushindana, kupingana kwa hoja na sio kununiana, kugombana na kukosa amani. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa vyama vingi, Nyahoza, na tension kama zimeanzaanza kidogo hivi.
Na
Nyinyi upande wenu mtamwenzi vipi sasa Mkapa kwa kuwasisitiza viongozi waliopo watoe fursa kwa wapinzani kama alizokuwa anatoa Benjamin William Mkapa?
asante sana. Nchi hii sasa tulipo na tulipotoka, uzuri wake ni kwamba tunakwenda mbele kwenye kila nyanja, hata nyanja ya kidemokrasia. Alipotuacha Mheshimiwa Mkapa, yule baba wa demokrasia, na tulipo sasa tumesonga mbele kidemokrasia. Utaona kwanza hata sisi upande wetu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, idadi ya vyama vya siasa imeongezeka. Wakati wa Mheshimiwa Mkapa, wakati anagombea mwaka 1995, kulikuwa na vyama vya siasa 13 tu. Lakini kwa upana wa demokrasia ya vyama vingi inavyoendelea katika nchi, sasa hivi tuna vyama vya siasa 19. Kwa hiyo utaona kwamba Watanzania wana fursa pana katika nchi yao ya kushiriki katika mambo ya kisiasa, kuanzisha vyama vya siasa na hata wakivianzisha kushiriki katika shughuli za kisiasa. Kwa hiyo tunakwenda katika uchaguzi. Na sasa hivi vyama vya siasa vimeshapewa fursa. Mheshimiwa Rais wakati anazindua jengo la tume ya uchaguzi pale Dodoma alisema kabisa kwamba uchaguzi unaokuja utakuwa ni uchaguzi wa uhuru na haki kama ambavyo chaguzi zingine zimekuwa. Na aliwahakikishia kabisa Watanzania utaendeshwa vizuri, na akawaasa mpaka vyombo vya dola wasitumie nguvu, akawaasa wanasiasa wazingatie sheria, wafanye siasa za kistaarabu, washindane kwa sera. Kwa utaona kabisa kwamba kiongozi mkuu wa nchi anaongea maneno hao ya kutia moyo kabisa, ya kuonyesha nchi hii tuko mbali kabisa katika demokrasia. Kwa hiyo vyama vya siasa vitapata fursa ya kushindana, kushindanisha sera. Na hata sasa hivi unavyoona sasa hivi vyama vya siasa vina fursa, vinafanya uteuzi wa wagombea ndani ya vyama vya siasa. Ugombea ubunge wanafanya kwa uhuru kabisa, hakuna anayewaingilia. Vinafanya uteuzi wa wagombea urais, wanaitisha mikutano mikuu, wanafanya kwa nafasi zao, kwa katiba zao, hakuna mtu anaoingilia. Kwa nchi hii demokrasia yake ni kubwa. Tunaomba watu wamshukuru Mungu, wawashukuru viongozi wa serikali waliopo, kwa sababu wanasimamia katiba kwamba kila mtu ana uwezo katika nchi hii wa kushiriki katika siasa bila pingamizi lolote.
Asante sana. Amesema neno zuri sana Bwana Nyahoza. Wa Tanzania tushukuru kwa fursa za kushiriki kwenye siasa ambazo zinatolewa na serikali iliyoko madarakani. Na kweli vyama sasa hivi viko katika harakati za uteuzi. Uteuzi wa kile chama cha CCM mmeweza kuona mpaka baadhi ya live mbalimbali kwenye TV zetu, mmeona watu wanajitokeza kugombea, wale wanaopigwa chini wanapigwa chini, wanakaa pembeni bila kususa, bila kununa. Wengine waliokuwa na kazi zao walijiuzuru, Baada ya kupigwa chini, wengine wamerudi kwenye zile kazi zao, na wiki ijayo mtashuhudia mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama cha ACT Wazalendo ambao pia utatangazwa live kutoka katika ukumbi wa Diamond Jubilee, wakimteua mgombea urais na mgombea mwenza kupitia chama cha ACT. Hii ni moja ya legacy nzuri ambazo Benjamin William Mkapa ametuachia na tuendelee kuzitunza, kuzitunu na tuhesabu kwa vile mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Basi jamani, wale viongozi mlioko madarakani, kila mnachofanya mjiulize, je, enzi za Mkapa alifanya hivi? Kama tukijiona ni tofauti, tufanye kama alivyofanya Mkapa ili kumuishi na kumuenzi. Tunaendelea na kipindi hiki cha kucelebrate maisha ya Benjamin William Mkapa. Natumaini wapenzi watazamaji mmeweza kuona kazi nzuri aliyoifanya Benjamin William Mkapa ambaye tuna celebrate au tunasherehekea maisha yake. Ameitimiza kazi, ametimiza mwendo, amefika safari. Tulimpenda, Mungu akampenda zaidi. Jina la Bwana lihimidiwe. Naomba niwape pole sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Niwape pole mjane wa marehemu Mama Anna Mkapa, watoto Steve, Andrew, Merinyo na sisi Watanzania wote kwa jumla, na pole kwa sekta ya habari kwa sababu Benjamin William Mkapa alikuwa ni mwanahabari mwenzetu. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.